Karibu kuitazama safari nzima ya kumtafuta mkali wa jiko wa msimu wa 4.
Bwana, hii ni top 8 competition ya Mkali wa Jiko. Wale washiriki 8 ambao wamebaki kambini, shughuli yao ndio inaenda kuonekana leo. Au vipi bana? Inshallah kwa wewe ambaye kila inapofika Jumamosi 3 kamili za usiku huwa unakaa hapo hapo kwa ajili ya kuangalia na kujifunza. Au vipi bana? Sasa mpigie simu rafiki yako, mwambie tayari Mkali wa Jiko ipo kwa hewa. Mimi naitwa Main Chef Jivas. Lakini shout out sana kwa washikaji zetu ama wadhamini wetu ambao wanatupa nguvu sisi kama Mkali wa Jiko, SSB, Said Salim Bakhresa and Company Limited, Orex Gas, Asas Diaries, Bagamoyo Sugar, Swahili Rice na Ecstasy Spice, Golden Fork pia. Hawa ndo watu ambao wanasema tuko pamoja na nyinyi na sisi tuko pamoja na wewe ambao unatazama Mkali wa Jiko. Bwana, leo Zainab Issa, Chief Judge, shughuli nzima iko mikononi mwake. Zainab, habari yako?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Kabisa.
Leo tuna nini leo? Maana waliobaki wote magwiji.
Kabisa, yani ikifika this stage of the competition it's difficult kwetu sisi na kwa washiriki vile vile. Tayari tumesha bond, tumekaa nao muda mrefu and it hurts to lose any of them.
Now.
Yeah, they have to know that.
Yeah.
Ni ngumu sisi wenyewe kuwapoteza vile vile.
Mimi nimwache tu Zainab aendelee sasa. Hapa palipofika sitaki kuwa na maneno mengi. Nitarudi baadaye kukwambia wakina nani ambao watakuwa wametoka na wale ambao tutaendelea nao kubaki kwenye kambi ya Mahanjumati Mkali wa Jiko. Usiondoke.
Mkali wa Jiko msimu wa 4 ni zamu yako.
Hongereni, this is top 8. You've been strive a lot to get here. Mepitia challenge nyingi, but mashindano lazima yaendelee, okay? So leo tuko na task ya kitofauti kidogo. Kila mmoja wenu hapo mbele utaona kuna package kwenye bakuli, sawa? Na kwa upande wa huku itakuwa kwenye drawer. Ikiwaruhusu, kila mtu ataangalia kitu gani ambacho kiko ndani yake. Hiyo ndio itakuwa main ingredient ya siku ya leo, sawa? Na tutaifanya ndani ya dakika 25. 25 minutes. Don't be surprised, hata hamjui ni nini. Anyways, tutahesabu moja mpaka tatu, mtafungua kila mmoja package yake for this side na upande huku mtazikuta kwenye drawer. Okay? Like I said, 25 minutes to complete the dish, only one portion. Sawa. Mta create a dish kutokana na hiyo ingredients ambayo mtaikuta mbele yenu, na hiyo narudia tena ndio main ingredients. Kwa hiyo tunataka hiyo i stand out. Baada ya hapo, gengeni pale kuna mahitaji mengine yote ambayo mnaweza mkatumia kwa ajili ya kutayarishia hiyo ingredient ambayo mtaiona. Kuna protein pia za aina mbalimbali, sio lazima kuzitumia. You can either use it or not. Sawa? Eh? Depends na nini mnataka ku create. Make sure your creativity stands out. Dish yako unaipresent vizuri. Nasisitiza tena kwa mara ya mwisho, hiyo ingredient ndio tunataka kuijudge siku ya leo. So make sure whatever you create, whatever unabuni, ina stand kwa hiyo ingredients. Okay? Now tutahesabu moja mpaka tatu, then kila mmoja atafungua package yake na kwenye drawer pia mnaweza mkafungua. 1, 2, 3, open. It's an egg. Okay? So mta create a dish na yai. Mayai mengine yako pale. You wanna make 10 eggs, it's up to you. Okay? Moja mpaka tatu mtachukua basket zenu na kwenda kufuata mahitaji. 25 minutes dish iwe kwenye plate. 1, 2, 3. You can start now.
Whisk waya. Whisk waya na Labda tuombe huko madam alete.
Aibu. Bakuli ndogo mnaweza kutumia hata hizo.
Dakika chache sana sana zimebaki ili kuweza kukamilisha task ambayo Zainab ameitoa ya leo, na baada ya hiyo task sasa ni majibu, matokeo tu kutuambia kwamba aliyefanya vizuri kwa vigezo ambavyo yeye Zainab ameviamua kuviweka. Mimi mwenyewe nina hamu, naona watu wengi wameweza kufanya plating kwa wale ambao tayari wameshaanza kumaliza, baadhi ya majiko yamezimwa, wengine wanaendelea kumalizia malizia. Hii ndio mahanjumati mkali wa jiko.
Pia.
Watu 8 wa leo wote magwiji. Nani anaenda kuiacha kambi, nani anabakia kwenye kambi? Ndio shughuli ambayo mimi niko hapa kama main chef Jivas kukuletea wewe. Usiondoke, tunarudi kukwambia nani anaenda, nani anabaki, au sio?
Una tishu kidogo, na tishu.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and stop. Stop. Zimeni majiko yote. Jiko lako liko on. Okay, let's breathe kwanza. Huf. Heka heka ilikuwa sio ndogo. Tumemaliza kwa wakati, nilipita kuangalia kila mtu amecreate dish gani. Now I'm excited kuona presentation na taste ya chakula. Okay? So let's breathe and then we start.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
Empowered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku.
Kamua, kamua, kamua. Kamua.
Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asa nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka,
Usijali. Hiyo tu.
maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5 usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi, mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Abubakar, naomba sahani yako.
Tell me about your dish.
Dishi niliyopika leo ni egg quesadilla.
Ambao umeipikaje?
Nimetia mayai, nimetia na onion na green pepper.
Okay.
Kisha kukawa na tortilla wrap nikawa juu na chini. Alafu hapo kuna sauce ya yogurt with garlic.
Yai umeliweka kwa ndani, kwa nje au vipi?
Yaani nimeliweka kwa ndani na kwa nje. Juu nimeweka kwa nje kwa sababu kwa maana pani ilinicheza kidogo, kwa hiyo kaungua cover nikaweka yai juu.
Isingeungua ungeweka yai jingine kwa nje?
Hapana.
Okay. Ni umechanganya yogurt na nini?
Yogurt, lemon, garlic na coriander.
Taste is nice. I was worried wakati unapika kwa sababu ulitia mayai mengi. Nilikuwa na wasiwasi inaweza siive ndani. Lakini limeiva vizuri mpaka ndani na halijakauka. So you can taste the egg na pia umeweza kubalance vizuri. The only thing ambayo naipata, though juu uliweka yai, lakini bado kuna uchungu unaopata kwenye hii tortilla. Okay? But ukila na hii sauce kidogo ina balance. Asante. Maulid, naomba plate yako. Nielezee umetayarisha nini?
Nimetayarisha divide egg ambapo chini base yake nimeweka toasted bread.
Okay.
And then nikafanya na vegetables zangu kama coleslaw ambao ni sweet and sour. Baada hapo niliboil egg. Egg yangu niliboil, baada ya hapo nikaikata katikati, nikachukua kiini hicho na kikimix na mayonnaise, coriander, salt. Na yai langu hilo cover la nje nililifanyia marination, nikalitilia yai, breadcrumbs na white flour na season salt, then nika fry.
Your egg imeiva vizuri. It's crispy on the outside. The salad tastes nice. Unapata kweli sweet and sour, and the egg is also nice. Thank you.
Asante.
Hanifa, naomba plate yako. Thank you. Nielezee dish yako.
Nimetengeneza sandwich ya mayai pamoja na mboga mboga.
Mboga mboga gani ambayo umechanganya ndani?
Chinese cabbage.
Okay, kama naongelea mkate huku crunchy, but I don't know why, na hii kitu tulishawaambia time to time. Hii ni Chinese cabbage, it's a soft cabbage. It's like a lettuce. You don't have to cook it. Inabidi ibakishe crunchiness. So ukiipikia inakuwa soft. Ulitia any sauce ndani yake?
Hapana, nimeweka black pepper, chumvi na paste ya garlic na ginger.
A sandwich needs to have a sauce inside, either mayonnaise ama hata tomato sauce ungeweka ili ku soften the stuffing ya ndani yake. But the toast is nice. Presentation ya sahani ni nzuri. I love the way you mix the colors and everything. So, thank you. Pierre, naomba sahani yako. Yeah. Nielezee umepika nini?
Nimetengeneza Spanish omelette inaserviwa na toasted garlic bread.
Are you happy with your plate?
Yeah, not really, but inafaa kuwa na peppers colored in which sikupata, but the rest is okay.
Will that change anything?
I know the flavor is no, but color wise iko
I was looking at you when you were plating. Your face was not happy with what you're plating. Is it true? You could have made better than this, right? Okay, the egg tastes nice. Mboga mboga ulioweka ziko crunchy. But for you to make this, I was expecting more than this. But for the taste, it's okay. Thank you.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women, Comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Jamal, naomba plate yako. Niambie kuhusu dishi yako, umetayarisha nini?
Leo nimeandaa egg potato salad.
Okay. You made
Nimeboil egg mpaka medium.
Okay.
Nika boil na cube potatoes mpaka zikaiva kabisa. Then nikaandaa dressing ya savory vinegar, ketchup, olive oil pamoja na black pepper na chumvi.
Okay.
Then nika branch veggies ambao ni green pepper. Nikaweka na cherry tomato na garnish ya dill pamoja na fried egg top.
Okay. Your sauce is nice, but I think you put it too much. Kwa hiyo hata salad yenyewe imekuwa soaked. Wow, your egg is nice, very silky. The seasoning is perfect. Thank you.
Asante.
Hamisa, naomba plate yako.
Yes.
Here. Nielezee dishi yako.
Nimefanya slice rolls, nimefill ndani na chicken. Hiyo eggs nimeitia kwa sababu ilikuwa ndo main course, nimeitia black pepper, chumvi, aromat. Na
Kwa hiyo hii yai iko ndani ama iko kwa nje?
ipo ndani, ipo nimeiroll, kwa hiyo ipo nje ndo nimeiweka zaidi, na ilikuwa naiona iko less, nikaifanya kuifill juu, nikaimwagia.
But you know how roll inatakiwa uidip kwenye mayai ndio ukaange, si ndio?
Yes, nimeidip kwenye mayai then nikakaanga.
Okay.
Yeah, nilivyokaanga nikaiona iko less, itakuwa inatoa ile, kwa sababu main ilikuwa ni yai.
Kwa ukaidip again hii.
Yes, nikai tena.
Sasa umeona jinsi ilivyosoka.
Yes.
Tuliongea kuhusu plating.
Yes.
Yeah?
Yeah.
And I told you vitu vyeupe vinapendeza kwenye dark plate.
Black. Yes.
But then hata ungetumia hii, the garnish you use here ingefaa uitandaze at least kwa chini. Then hii ikikaa kwa juu You see the difference now?
Okay. Okay. Yes.
Umeona inavyoonekana?
Yes.
That means ingekuwa inaonekana zaidi kuliko kuweka direct kwenye white plate.
Nice. Yes.
That's first. Second, you roll it nice. Ndani uliweka chicken.
Yes, chicken.
But when you are preparing your chicken actually. Kwenye bakuli umeweka kuku, ukaweka na all marination.
Yes.
And then there was carrot pembeni yake ya hiyo hiyo bakuli.
Yes. Yes.
Unajua kama hiyo ni contamination. The first training we gave you is make sure unavyo marinate nyama yako inakaa separate na vegetable. Otherwise utatengeneza sumu.
Oh.
I don't understand why you had to kuchanganya kuku kwenye bakuli ambayo tayari una vegetable inside. Kwanza zina soak damu. Second ni contamination.
Okay.
Okay? Okay, thank you. Sada, naomba plate yako. Okay, nielezee kuhusu dish yako.
I made an open-faced sandwich using a minced meat and egg curry. Then I put the egg on top of it. Alafu nikatengeneza na pickled onions on a side with cherry tomatoes.
Kwa hiyo the egg ulivunjia juu ya nyama ya kusaga.
With egg, yeah.
Nyama ya kusaga umeitengeneza vipi?
Some sort of a curry, then I put scrambled egg.
But it dry curry, eh?
Yeah. Then the egg.
Ambao umetia nini na nini?
Curry powder, cumin, coriander, and some Worcestershire sauce. And parsley.
It's nice. Your egg pia imeiva vizuri, it's silky. Na your mince pia ina taste vizuri. So seasoning ambayo umezitumia kwenye mince imeblend vizuri pia na mayai. Thank you. Rose, naomba sahani yako. Umetayarisha nini?
Nimetayarisha egg sandwich, chicken, lakini egg ndio imekuwa nyingi kuliko chicken.
Okay, how did you made your egg?
Nimeboil,
Okay.
nikalimenya, nilivyolimenya nikaweka kwa nanili salt and pepper.
Umeweka sauce gani ndani yake?
Nimeweka Dijon mayo.
Vitunguu hivi umevifanyaje?
Nilivisote na kuku.
The balance is nice, the taste is nice. With the onion imebust vizuri zaidi. Leo nasikia chumvi. An improvement from you. We always don't have salt with your food. Thank you. I always tell you, msikilize kitu kile ambacho mnaambiwa mfanye siku hiyo, ndio iwe main na iwe outstanding. Sawa? And mpaka sasa hivi tulivyofikia, this is top 8. You cannot afford to do any mistake. Your mistake inaweza kumpa advantage mwenzio. Very tiny mistake, kwa sababu all of you guys here, if you don't know, mmefikia level ambayo you are not supposed to make small small mistake anymore. We are heading for the winner. So we'll take a break. Tukirudi tutaangalia points.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
Empowered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Asante mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
This is the most toughest episode ever. Wote mliokuwa kwa hapa, you are good chefs. Na tukitoa task, usually when I go buy ingredients za kile kitu ambacho nataka mpike siku hiyo, yani nakuwa tayari nisha create almost 20 dishes. And when I come to the set na nikawapa yale mahitaji, nikiona at least 5 or more wametimiza vile ambavyo niliviwaza mimi, I feel proud. Okay? So unfortunately for today the task was easy. I don't know kama mlichukua ni rahisi sana, but I'm not so much impressed. Maulid, sogea pale. Sada, sogea pale. Jamal, sogea pale. One of you plate yenu iko hapa. This was the best plate for tonight. Congratulations. Katika plates ambazo zimeniimpress leo ni za nyinyi watatu. You made a good creativity for the egg. Yours was silky, yours was silky too. But tofauti yenu wawili, wewe uliweka na mincemeat which was perfect, and with you katika vitu ambavyo nilikuwa na imagine before sijakuja hapa, like I said, nikinunua mahitaji na nikishajua leo nataka kufanya nini, I always create dishes. This was my first, yours was second and yours was third. So mmenikamata kwenye roho yangu. We'll see you next time. Task ya leo kwanza ilikuwa ni yai. Very tricky. Very, very tricky. Unaweza kuboronga ukapatia. Kilichotakiwa ni kufanya something very simple. Ili mbali yai lionekane. Either lichemshe then serve na kitu kingine chochote, ama lipike lionekane kabisa ili ni yai. Okay? So kilichonifurahisha kwenye dish ambayo nimesema this the best. Watu wengi wamechemsha mayai. What he did ni kufanya kitu extra ili yai lake la kuchemsha liwe tofauti, ladha tofauti, muonekano tofauti, na presentation pia alivyofanya ni tofauti. Amelidip kwenye mayai, amechanganya na breadcrumbs, amelifry, imetoka very crispy. Na ukiliangalia you still see an egg but kwa muonekano tofauti. He did not just stop there. Kachukua kile kiini cha yai, kachanganya na mayonnaise, salt and pepper, kaeka katikati pale, more nice. He did not still stop there. Kakata nyanya yake for garnish, kaitengeneza as a rose, kaeka on top of it. Perfect. Kuna rangi tatu, kuna white, kuna yellowish, kuna red. And the taste was amazing. It's always said kuna good news na kuna bad news. I always love to hear the good news first. So now we're going to the hard part. Pierre, Amisa, nakuomba pale. All of you three, honestly speaking, mpaka hapa nilipofikia, I was not expecting kitu ambacho mmekiplate siku ya leo. Especially for you, Pierre. You yourself, wakati una plate, I was looking at you and you saw me, my eyes met yours. You yourself were not happy with what you did. You can do better than what you did and you know it. With you, Amisa, the moment nimekuja kwenye station yako, nikakuuliza unapika nini, ukaniambia unatengeneza slice rolls. Was a very nice choice. What you didn't know, We wanted to see an egg. Now what you are doing, yani egg ulioiweka inakaa kwa nje. And with the slice, ndio maana imekatika. Unajua kwa sababu gani? You're supposed to put breadcrumbs kwenye mkate before kuchovya kwenye mayai. So ulivotia kwenye mafuta, hujaweka breadcrumbs, yai likachanguka lote. And then ukadip tena kwenye mayai kurudisha tena, that means inanyonya mafuta. Ule ni mkate ambao ume flat. Unaendelea kunyonya mafuta na mafuta na mafuta. Coming to you. You had the best timing and the best choice. Hakuna mtu aliyechukua creation ambayo ulikuwa unafanya. Na mpaka kwenye plate hapa hakuna mtu ambaye alifanya same thing like you did. But mwishoni umekuja kuiharibu. Mimi watu wote nilikuwa nawapitia, kila mmoja ninavyomwona ana make mistake, I was correcting pale pale. If I wanted to play with your mistake, ningemwacha kila mtu anafanya mistake so my job becomes easy. But I was kila mtu mmoja nilikuwa natembea kwenye session yake. Wherever I see a mistake namwambia. I came to you, nikakwambia moto wako uko very high. Utaunguza hiyo. And that's exactly what happened. You cover it up kwa kuweka mayai tena juu. But I'm sure quesadilla does not have anything on top of tortilla, right? Everything comes inside. Now, like I said before, your mistake can give another person a chance to go on. So unfortunately, we're going to lose one of you. Amisa, I'm sorry. It's the end of your journey kwa Mkali wa Jiko. You two, you better watch yourself. You are through for the next round. Pull up your socks. I do not want to see this mistake again. Amisa, my heart is breaking for you, for your girl, but I know woman's power and I know you'll go far. Na mpaka hapo ulipofikia, you've learned so much. I'm expecting you to make your daughter proud. Okay? Good luck.
Nadhani changamoto sikutumia right materials. Pale nilipotakiwa kuweka bread crumbs nikawa sikuweka. Na kama alivyosema Chief Judge alisema nimefanya contamination kwenye kumarinate kuku wakati mule mule pia kuna carrots. The reason I do that hiyo kwa sababu inaingia kwenye moto same, yani nitazitia zote kwa pamoja kwenye pan. So sikujua kama ilikuwa ni shida kutokea hapa, kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui na nimevijua, naenda kujiendeleza. Hope inshallah kama Mwenyezi Mungu akinijalia uzima nitashiriki tena na nitaconquer for my daughters. Yeah, that is the promise.
Hanifa, please, na Rose. Coming to you. Wote wawili mmetengeneza almost the same dishes. You made a sandwich, she made a sandwich. Your sandwich ilikuwa ina kuku ndani, ya kwake ilichanganya mboga mboga na mayai. Yai lako lichemsha. But this is exactly what I always said na leo inakuwa proven. Tukiwapa mafunzo, tunapokuja hapa, whatever we teach you is what we're going to see hapa tukija. Sawa? So unapofanya mistake, and the bad thing is mnapofanya same dishes watu wawili, it's going to be compared which one made better than the other. So that's why the first thing we said tunaangalia ni nini? Creativity. Make sure unabuni kitu ambacho mwenzio hata kifikiria. Think outside the box. So once you made a dish ambayo completely the same, tunachofanya sisi kuangalia which one has the better taste, has the better presentation, amefollow all the procedures well. You made a sandwich, she made a sandwich. But only one sandwich ndo imekuwa the best. Rose, congratulations, yours was the best. Hanifa, we are saying goodbye to you tonight. So I hope this won't be the end and you've learned so much. We are proud to have you kwenye Mkali wa Jiko season 4 and we wish you all the best. Okay.
Kwangu mimi sikuona changamoto kwa kweli. Yaani sikuona changamoto yote katika dishi langu. Sijui kwa sababu kama mwingine aliunguza, mimi ikawa hivyo. Ya kwangu haikuwa na changamoto. It's okay, inategemea na majaji wanavyoona. But tunachoweza kusema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Na Kunishilizishia hapa, yeye anajua kwa nini alikonitoa akanifikisha hapa. Kwa hiyo nasema tu alhamdulillah, Allah knows best. Siwezi kurudia tena kwa kweli, sio Mungu, sitarudia kufanya tena. Hapa nilipofikia alhamdulillah inatosha. Sasa nikaendelea tu na mambo mengine. Nimejifunza vitu vingi, jinsi ya kutumia baadhi ya spices, herbs, sauces, yeah, jinsi ya kuishi na watu. Hivyo. Nashukuru.
My expectation for top 6, I know watakuja na more creativity kwa sababu tayari wameona vitu tofauti tofauti tumeshawapa. We have given them so much. Na kwa mwaka huu actually tumewapa the most difficult task ever, to be honest. Lakini na wao pia ni washindani wazuri. So inatupa sisi wenyewe majaji challenges. Ingredient gani tuwape ili tuwapime. That's why you came for an egg. Last time tuliwapa fruits. So you can see how we go with it. Tunawapa something easier, but for them to create something with that easiest thing, it's more difficult. So for the next week, mtarajie vitu vizuri zaidi kwa sababu the contestants wenyewe wamejiandaa na sisi majaji wenyewe ndio tuna hamu ya kufika hiyo wiki.
Unaweza kaa upendi kinachoendelea, lakini kwa sababu haya ni mashindano, hatuna budi sisi kuweza kusonga mbele au vibana. Na namna ambavyo kusonga mbele ni kuwapunguza wale ambao watazidiwa ujanja na wenzao. Ujanja kwa maana ya creativity, labda presentation na vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa kama ni sababu ya Chief Judge yeye kuvizingatia ili kusudi kuweza kuwapunguza na kubaki na wachache ambao tutaenda nao kwa ajili ya kumpata yule sasa mkali wa mwaka huu wa 4, kwa maana ya msimu wa 4. Hilo ndo lengo letu. Una enjoy, unajifunza vitu vingi kupitia Mkali wa Jiko, sio? Unaweza kutuambia pia kwenye Instagram page yetu tunatumia Mkali wa Jiko. Mimi naitwa Main Chef Jivas, lakini kabla sijakuaga nataka nikwambie tu kwamba haya yote ambayo unayotazama na mafunzo na burudani yote unayoipata hapa, hii inapewa nguvu na SSB, Said Salim Bakhresa and Company Limited, lakini Asas Dairies, Orex Gas, Bagamoyo Sugar, Swahili Rice, Ecstasy Spice na Golden Fork. Watu wetu hawa ndo wanasema kwamba ili tuweze kwenda sawa lazima tuwe nao pamoja. Next week hawa waliobakia moto pia unawaka humu ndani kwenye hichi kijiji chenye jumba la Mahanjumati mkali wa jiko. Wiki ijayo task zitakuwa very tricky and the competition is very stiff as you can see. Nini ambacho kitajiri next week? Usikose 3 kamili za usiku hapa hapa kila Jumamosi.
Mkali wa Jiko msimu wa 4 inapewa nguvu na Said Salim Bakhresa and Company Limited, Asas Dairies, Orex Energies, Bagamoyo Sugar, Swahili Rice, Ecstasy Spice na Golden Fork.